Wakuhendo kama amelia sana hivi, amehuzunika. Unasemaje mtoto, mbona sielewi mtoto, kwani unasemaje eh?
Ah, hatari.
Hatari hatari sana. Mambo vipi au vipi?
Shwari brother. Harakati zinaendelea.
Si tunaendelea kuvimba tu mpaka saa 7 ndo tuna sign out mchongo, alafu tunapisha vitu vingine navyo pia viweze kuendelea. Unaweza ukanicheki sasa hivi kupitia namba 0767 929238, 0767 929238, lakini pia unaweza ukanicheki kupitia Capital Radio Tanzania kwa upande wa Facebook, Capital Radio TZ kwa upande wa Twitter na Instagram. Lakini ukinihitaji wewe andika Daudi Pangayo upande wa Facebook, Dapambe Instagram, alafu natokea, tunaweza tukashare mambo mengi mengi, au vipi? Bwana, hii ngoma sijaona video, unasemaje? Inakuwaje tena?
Ah, brother, changamoto ni nyingi.
Au mambo mengi?
Changamoto ni nyingi, si unajua najipambania. Changamoto ni nyingi, kuna sometime kuna vitu fulani vinanikwamisha.
Okay.
Ah, lakini nilitamani nifanye video, lakini ukiangalia na speed ya mziki sasa ilivyo, afu unapokuwa unakosa budget ya kufanya video, inakubidi ufanye kitu chengine tena.
Na ufanye kitu kingine.
Eh,
Okay. Ni ngoma ya ngapi? Unasemaje?
Unasemaje, hii ni ngoma ya tatu katika zile back to back ambayo tulianza ile iko tofauti, tukaja vibe mapiano pia tulitambulisha hapa hapa, ndio ikaja hiyo.
Ngoma ya tatu. Yes. Yeah.
Unasemaje ya.
Okay. Una mpango gani sasa nayo na ngoma hiyo?
Ah, mimi hii ngoma unajua ngoma haifagi, kama ni ngoma kali haiwezi kufa.
Yeah, of course.
Mi naamini jinsi ninavyozidi kujipambania naweza nikaifanya video kwa sababu inahitaji budget pia nzuri, na ukiangalia na mimi ndo kama hivyo, lakini naiangalia mbali pia na bado sidhani kama nitaiacha kwa sababu ni deni, nafikiri lazima niwe na video.
Kwa sababu uliwaahidi wa Tanzania kuwa ngoma lazima itafanyaje?
Yeah. Nitafanya video.
Lazima itafanyiwa video alafu mambo yatakuwa mazuri au vipi? Lakini tukaja tukaona vibe ikaja ikatoka ikapigwa chupa pale.
Yeah.
Au vipi? Si mchezo. Harakati za mziki zinaendaje?
Brother, harakati za mziki kikubwa ujue ni uzima. Hizi ambazo tunakutana nazo hizi ni kawaida. Kuna watu wamepitia changamoto nyingi tofauti, yani tunatofautiana naweza kusema.
Of course, yeah.
Kwa hiyo harakati bado tupo kwenye hustle, hatuna ma management bado, tunapambana kama hivyo. Nadhani unajua mdogo wako jinsi ambavyo anapambania. Kwa hiyo harakati ni
Kuna management yote ambayo ilishataka kutangaza nia mpaka sasa hivi?
hapana, hapana, bado.
Bado, lakini na upo tayari, milango ipo wazi kwa ajili ya management yote ile ambayo itakuwa ipo tayari kabisa kusimamia kazi zako, milango ipo wazi, si ndio?
Yeah, mi natamani sana nipate hata management kwa sababu hata kwenye swala la kurekodi audio, unajua mi pia sina studio maalum ya kufanya kazi. Pale ambapo natamani kufanya kazi au ambapo naona nafasi ya kufanya kazi sehemu fulani ndo naenda kufanya pale. Kwa hiyo nina changamoto nyingi, audio inakuwa ni ngumu, video. Kwa hiyo kama atatokea mtu akunisupport itakuwa ni vizuri, na mimi naahidi makubwa sana.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, ambao mpo tayari kwa ajili ya kumsimamia Wakuhendo kwa ajili ya kufanya mziki wake ufike mbali, mnaweza mkamcheki au vipi? Mnaweza mkamcheki alafu mkausogeza mziki wake kutokea hapa alipoufikisha na mpaka kufika pale mbali, kwa sababu anapambana, hatua zake kila siku zinazidi kuwa hatua kubwa. Unajua kuna hatua ndogo alafu kuna hatua kubwa, kwa sababu nakumbuka yupo tofauti, ilikuja yupo tofauti alafu zikafuatia hapo back to back.
Yeah.
Ngoma kama tatu hivi back to back, alafu mambo yakaenda. Na studio umesema hauna studio maalum ambayo unafanyia kazi zako, manake una studio tofauti tofauti, leo utaenda huku, kesho utaenda huku, kesho utaenda huku, lakini kuna producer mmoja tu, yani wewe mwenyewe unasema touch za huyu jamaa ni balaa.
Unajua kila mwanamuziki ambaye anakuja au kila mwanamuziki ana ndoto na producer wake.
Yes.
Lakini sasa kufikia kule inabidi ufanye kazi, yani inabidi
Wewe ndoto zako ni producer gani?
Mimi natamani kufanya kazi na maproducer wote.
Okay.
Kwa sababu anayekutoa, mimi kuna bro moja ashaye kuniambiaga, anaweza akawa ni producer mdogo hana jina, lakini akakupa njia ya ukatoboa.
Yes.
Kwa hiyo maproducer ni wengi ambao natamani kufanya nao kazi, lakini natamani siku moja, yani ukija kusikia siku nimefanya nyimbo na Maneki bro, naweza nikasema hiyo ni moja pia ndoto yangu.
Yeah. Maneke.
Maneki
Na Maneke anafanya kazi nzuri na tumeona sana kwa Juma Jux amefanya naye kazi nzuri na mpaka sasa hivi bado wanafanya wote kazi, ingawa Jux anaamua Kumixi mixi na mikono mikono mingine ya kina Liza, kina S2Kizzy na nini na vitu kama hivyo, lakini mziki mzuri ambao ameanza kuufanya Jux, manake aliusimamia Maneke mpaka kufika pale, au vipi?
sana. Yeah, kweli. Yeah.
Na tunaona sasa hivi lebo nyingi zinakuwa zina maofficial maproducer ambao wanafanya nao kazi. Yaani ainaga ile sijui msanii sio kama zamani, katoka kaenda kafanya huku, mara kaja kwa producer huyu, mara kaja kwa producer huyu, mara kaja kufanya hivi. Tunaona record label. Sasa utakapoingia kwenye record label na ina producer wake na ndoto zako wewe one day kuja kufanya kazi na producer Maneke, sijui umenielewa?
Yeah. Yeah.
Wakija wakikwambia bwana, mtu huyu hatutaki, yani kwa sababu sisi tuko kwenye record label yetu, producer wetu ni huyu, utakuwa tayari wewe kufuata kile ambacho management inataka, au utaamua siku moja tu utachomoka kwenda kwa Maneke kuachia naye dude?
Mi nafikiri kila kitu kinawezekana unapokuwa ndani ya management au record label fulani. Na wewe pia nadhani utakuwa na maono yako. Utawafikishia kama ofisi, utawapelekea bana, sawa tunafanya kazi hivi, lakini natamani kufanya kazi na mtu fulani. Alafu mimi mbona naona kama inawezekana kwa sababu record label nyingi tunaona kazi zao. Wana rekodi maproducer wale wao, lakini sometimes pia wanatoka wanafanya na watu wengine. Kwa hiyo nitafanya nao, lakini kwenye ndoto lazima pasimamie ndoto. Yule mtu lazima ashiriki chochote kuhusu mimi kurekodi nyimbo. Yeah.
Okay, tuliona ulishafanya amapiano na amapiano imeenda, inaitwa Vibe, imeenda sana.
Yeah. Yeah.
Vipi kwenye singeli upo huko, umeshawahi kuwaza kufanya? Kwa sababu tunaona ukimwona msanii yoyote mkubwa ambaye ameenda vizuri, basi jua hata singeli nayo alishawahi kujaribu. Yani lazima ni uguse, yani kwa sababu ni mziki ambao upo nyumbani. Lakini kwenye singeli kuna wale maofficial kabisa tunawajua, kina D Voice, kina Meja Kunta, kina Makabila, yani hao wamestiki kwenye huo mziki.
Kabisa. Yeah. Makabila.
Lakini wasanii hao wengine ambao wanapiga hii style ya Bongo Flava tunaona huku wanadokoa dokoa kimtindo. Vipi wewe kwa upande wako, je, singeli umeshawahi kuwaza kujaribu upande huo?
Mara mwisho ambayo nimefanya interview na wewe, nilikwambia mimi nafanya kila aina ya muziki.
Ndio.
Inategemea na mudi gani ya kufanya hiyo kazi. Mimi nimeshafanya singeli na ipo video pia.
Oh, imetoka lini?
Ipo YouTube. Katikati hapa kwenye mwezi wa ngapi wangapi? Sasa hivi kama na miezi kama miwili.
Okay.
Kama miezi miwili back to back, nadhani unaelewa. Nimefanya audio singeli Free Nation pale, producer anaitwa Nesco Mtumbadi.
Kwa Nay wa Mitego pale.
Kaneo Mitego Free Nation. Mimi nafanyaga yani kazi zangu nyingi kidogo pale, nashukuru wananisikiliza.
Aha.
Nimefanya singeli iko pale inaitwa Duara. Kwa hiyo hata mtu akiingia YouTube sasa hivi akiandika Wakuhendo Duara, mimi brother kila ngoma na hapa wenyewe nawaza hata nifanye hata taarabu.
Unawaza
Niimbe mambo ya pwani, unajua mimi ni Mtanga brother.
Mambo ya pwani au vipi?
Natamani hata siku moja nifanye watu waone, kumbe dogo ana kitu kikubwa.
Yeah, of course. Na unajua kuna msanii afu kuna mwanamuziki, eh?
Yeah.
Yani inabidi uwe kote kote, yani uweze, yani style yoyote ile ambayo utatakiwa kuimba uweze kufanyaje, uweze kuimba. Na tunaona singeli ni mziki mzuri, lakini hatuupi heshima kubwa sana, ni kwa sababu tu ya wale wanaoimba wenyewe, the way wanavyojiweka, lakini kile wanachokiimba na video maudhui yake.
Yeah. Yeah. Inatofautiana
Ehe, sasa wewe kwa upande wako umekwenda kwa yani umeenda kwa staili ipi?
vitu fulani ambavyo vipo kwenye jamii vinazunguka, ndo niliviimba mimi. Hata video nimefanya video tofauti sana na hata watu wa singeli, kwa sababu mimi napenda niwe tofauti tofauti. Unajua kupata njia inabidi ulete bidhaa mpya ambayo mtu akiangalia asema.
Yes.
Kwa hiyo mimi nimefanya vitu vya tofauti, naweza nikasema ni bonge la singeli ambayo watu wengi hawajaamini kama mimi ndo naimba singeli.
No?
Yeah.
Hatari kweli kweli.
Tunakumbuka mapiano yenyewe, utasema, wewe umefanya mapiano kweli, mapiano na mimi kila kitu nafanya.
Hatari sana, hatari sana.
Yeah.
E bwana, hii ni Bongo Hits ya Capital Radio. Nipo hapa na Wakuhendo, tunaendelea kupiga story mbili tatu kuhusiana na mziki wake na tujue ni nini ambacho ametuletea. He, siku ya leo umetuletea nini? Umetuletea singeli hiyo duara au kuna kingine ulichotuletea?
Mimi nimeleta chengine.
Ehe.
Kama nilivyokuambia kila siku mimi napenda kufanya vitu vizuri afu vitu vipya. Nimeleta audio Bongo Flava sebene fulani hivi inaitwa Penzi Jipya.
Inaitwaje? Hmm?
Penzi Jipya.
Penzi jipya, nimewaletea penzi jipya. Unajua mapenzi yapo, yapo.
Mm.
Yaani hayatofanyeje, hayawezi kuondoka. Mapenzi yapo, ila inategemea katika upande wako wewe hayo mapenzi yanakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi nimeyazungumzia mapenzi mapya.
Mapenzi mapya.
Mapya, yaani ukiwa kwenye penzi jipya lile ndio nimeimba hapo ndani.
Mm. Ukiwa ndani ya penzi jipya kwa yani ndio muda ndio umeanza lile penzi jipya.
Yaani likiwa limeanza, unajua linavyokuwa linanoga.
Linanoga sana, linakuwa tamu kweli kweli yani. Ila likiisha unakuwa mtihani au vipi?
Kisha unaanza kuomba washauri sasa, mimi mapenzi haya.
Da, basi wacha tukaisikilize Penzi Jipya, alafu tutarudi kuja kuizungumzia kwa idea ilikuwaje na umefanya studio gani au vipi?
Ya. Sawa sawa brother.
Yes.
Aye, hello, yeah, hello, baby mama, umzima we. I miss you, nimekumisi sana.
Capital Radio, fahari ya msikilizaji.
Eh, hivi baby umekula au bado? Ongeza sauti basi nikusikie, fanya nakusikia kwa mbali, wene kisumu shika makali, penzi lako tamu kama sali, ugonjwa wangu wendo daktari. Na leo utakuja nyumbani, nikusokomeze mpaka ndani. Na leo si utakuja nyumbani, na akikona ona menona, hata nkinong'ona tampenda, tampenda. Sijali mkisema endo wangu kufa na kuzikana, nampenda, nampenda. Na leo si utakuja nyumbani, nikusokomeze mpaka ndani.
Ngoma juu ya ngoma ndani ya Capital Radio.
Na leo si utakuja nyumbani, mama we, nikupe tupeane raha nini?
Hizi ndio zetu.
Oh, penzi jipya lina raha yake.
Hatari sana Penzi Jipya kutoka kwake Wakuhendo ndo hiyo umetoka kuisikiliza sasa hivi, ni bonge moja la ngoma, na unajua msanii ni idea eh? Msanii ni idea kwa sababu vitu vyote vipo, unachotakiwa wewe ni kuwa na idea, na tunaona mastaa wengi wakiingia kwenye mahusiano mambo yanavyokuwa mapya, tunawaona ni vishindo vyao vinakuwa vikubwa ile mbaya, lakini siku ikitokea wamemalizana, I say inakuwa ni noma sana.
Yeah.
Kwa hiyo umetembea na upepo au vipi?
Yeah, brother, yeah.
Idea ya hii ngoma ilikuwaje na uliitoa wapi?
Unajua kama unavyojua brother, mimi ni kinyozi. Kitu kingine ambacho nakifanya.
Mm.
Kipindi nilipokuwa namnyoa mtu, namnyoa, namnyoa, namtengeneza yeye, akawa ananiambia, "Ai bwana, na mwanamke mpya hatari."
Mm.
Unajua stories za vijiweni.
Eh,
Na mwanamke hatari wewe, yani huyo kila anachokifanya lazima nishirikishe.
hatari.
Nikamwambia wewe, penzi jipya hilo. Akaniambia penzi jipya. Akamwambia penzi jipya. Kaanza kufikiria, huku natengeneza, hajui kama mimi kimeniingia kichwani. Unajua msanii unapopata kitu pale pale unachekecha. Kana waza, mbona kama ni kweli hiki kitu kinawezekana.
Mm. Unakaa penzi jipya kweli.
Nikamwambia brother, afu na mimi nikafikiria, kweli hata mimi naweza nikiingia kwenye mahusiano mapya sasa hivi na nikafanya hivyo vitu. Afu mbona hiki kitu kipo kwenye jamii.
Ndio.
Bro, huwezi kuamini, pale nilitoa simu yangu nikaanza kurekodi kwanza ile neno, nikaanza mapenzi jipya, penzi jipya, penzi jipya, afu nikaiacha.
Mm. Ukaandika dude.
Baadaye ndo nikaja nikapata idea sasa vizuri ya kuijazia maneno. Hata mimi si unajua hamna ambaye yuko kwenye mahusiano.
Mm. Ndio.
Na mimi kipindi hiko pia kuna toto moja alikuwa analifukuzia hivi.
Oho. Ikawaje?
Kwa basi najibebisha, najishobokesha kinoma, natuma message zile muda wote.
Eh.
Kwa hiyo kila nikikaa nikifikiria, kumbe penzi jipya ndo liko hivi.
Mm.
Kwa hiyo ikawa na mimi nimenasa, uhusika inabidi uwepo.
Ukasema na mimi nimenasa.
Kwa hiyo ikawa naeleza feelings zangu na feelings za watu. Unajua muziki inabidi umguse na mtu. Yeah.
Mm. Na kuna wengine ambao wanatusikiliza sasa hivi wapo kwenye penzi jipya.
Kabisa, wengi sana.
Kwa hiyo naamini umewabless wengi sana na hii ngoma, na naamini zile wanaita Snapchat lazima ziwe nyingi.
Kabisa. Clip lazima ziwe za kutosha.
Yeah, of course. Na ngoma hii umeifanya kwenye studio gani na producer nani ambaye ameigusa?
Hii ngoma nimefanya Free Nation.
Free Nation.
Ya. Nimefanya Free Nation, producer ipa Chibi. Chibi! Nadhani unajulikana, ashafanya hit song nyingi sana.
Mm. Okay.
Hata Star ya Mabantu kafanya yeye.
Mm.
Japokuwa nilianza Hii beat kuna ilikuwa na beat fulani hivi demo fulani nilianza kwa producer ambaye niko naye mtaani ambaye tuna hustle naye.
Mm.
Kwa hiyo nilipopeleka pale ndio ikashiba kila kitu na Chibi.
Mm.
Fanya wa Chibi akamilisha fresh, akafanya mixing, mastering.
Akakamilisha.
Namshukuru sana Chibi, ni mtu fulani ambaye aangalie wewe una ukubwa gani. Yaani akishakuona una kipaji, una kitu unacho, anakusupport, ni mwamba, yani mshikaji sana.
Mm. Anakwenda nawe sawa.
Na respect, nadhani analijua hilo, na respect sana. Na mimi kila producer mdogo tena nafanya naye namchukulia kama ni producer mkubwa kwa sababu ni kujulikana tu, lakini wanafanya vitu vingi sana vikubwa.
Okay. Na unaamini katika mitandao ya kijamii kukufikisha mbali?
Kwa dunia yetu sasa hivi naamini lazima dunia kiganja.
Mm. Lazima. Lazima iwe hivyo au vipi?
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya wasanii hawana ambushi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kazi zao zinaenda. Hii huwa inasababishwa na nini?
Unajua Mungu kila mtu amempa kitu chake. Unaweza ukafanya hiyo mitandao mingi na usiende, na ukafanya ukawa sio mtu wa mitandao ukaenda.
Mm.
Mimi naamini pia katika Mungu, yaani Mungu akishapanga liwe linakuwa kivyovyote.
Mm. Wazee wa kiki,
Kuna watu bila kiki hawaendi, lakini kuna watu brother wanafanya kiki na pia yani haziendi, na kuna watu wafanye hata kiki wamekaa na sukuma ngoma tu zinaenda.
ngoma zinaenda.
Kwa hiyo mimi naamini muda wa Mungu ni sahihi zaidi.
Okay. Sawa, na ngoma hizi zote tunazipata wapi? Kwa sababu tunaona dunia imeenda mbali sana sasa hivi. Kuna platform tofauti tofauti za kuuza mziki ikiwepo Boomplay na nyinginezo. Je, ngoma hizi zote tutazipata huko au zipo YouTube tu peke yake?
Mimi kwanza kutokana na jinsi ambavyo najipambania mwenyewe, kuna baadhi ya sehemu nashindwa kufikisha ngoma zangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ngoma zangu zote ziko Audiomack, zipo Boomplay, zipo YouTube.
Mm.
Kwa hiyo ni Boomplay, Audiomack na YouTube ndo nimefanikisha kufikisha kwenye platform hizo. Natamani zifike kila platform kwa sababu muziki sasa hivi ndo iko, yani uko huko yani.
Mm.
Kwa hiyo ndo huko ni ambapo nyimbo zangu nimezifikisha, na huko YouTube ndo kuna video tatu. Yaani ile serious ni miezi 10, lakini nina video tatu na ngoma 5, audio 5.
Mm. Video tatu ambazo zipo.
Ndani ya miezi 10.
Okay.
Mimi mwenyewe bila management. Licha mimi kujiongeza, lakini nachangisha. Hata hii pia nimeianza kuichangisha vile vile. Kwa hiyo natamani nifanye video ya budget fulani, yani nifanye tofauti na zile video ambazo zipo ili mtaone udogo anakuwa. Lakini sina management, kwa hiyo inabidi niendeleze vile vile kuchangisha.
Mm.
Kwa hiyo natamani nifanye video hata kesho, lakini bro nipo katika hustle za kuchangisha. Kwa hiyo sina management. Kama kuna mtu yote ananisikiliza, ana uwezo fulani wa kunipush, anakaribishwa aweze kunisupport tufanye video. Natamani nifanye video hata kesho, lakini bro budget iliyotajiwa ni kubwa, afu mimi hela yangu ni ndogo sana.
Bajeti inakwama
Budget inakwama. Kwa hiyo natamani sana ajitokeze mtu yoyote aseme bwana kijana ngoja nimsupport. Nitafurahi sana ikitokea hivyo.
au vipi? Na kama mtu anahitaji kukusupport, anakupataje? Inawezekana ukamtajia mitandao yako ya kijamii, lakini hata namba ya simu kama utaweza kumtajia, ili akitaka kukutafuta sasa, ili aweze kukupata huko.
Yeah. Okay. Instagram natumia Wakuhendo ya Kiswahili, Wakuhendo.
Mm. Wakuhendo.
Facebook natumia Wakuhendo TZ. Naweza nikasema kila sehemu mimi natumia Wakuhendo. Namba ya simu ni 0653 283 221, 0653 283 221. Hiyo namba muda wote ukinicheki, kama ndugu yako, kaka yako, mdogo wako, naombeni sana support zenu, munisupport kwa chochote kile, hata ushauri, kama kuna watu ambao wanaweza wakanipushi, nionyeshe hizo connection, basi niweze kufika pale ambapo nataka, kwa sababu naamini kwenye mafanikio kuna watu fulani wameumbwa kama daraja, unaweza ukanisaidia wewe kunipush kwa aina nyingine nikafanikisha pia.